Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Kubeba mzigo wa kutumwa ili ufike ni amana iliyokuwa kubwa sana. Huenda ukafika visivyo au ukazidi au ukapungua. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niseme kwamba kwa niaba ya taasisi ya Dhinurain Islamic Foundation kabisa inakukaribisha Mheshimiwa Jafo, na ina furaha sana kuona kwamba umefika. Ni jambo ambalo kuwa kubwa na lilokuwa la heshima, mtu kupelekewa barua halafu akaipokea barua na akaitika. Kwanza ni kujielewa. Nataraji kwamba Mheshimiwa Jafo unajielewa vizuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mahfali haya na Qur'ani hii, huenda kesho kesho kutwa Mwenyezi Mungu akujalie inshallah uwe kwa Mungu halishindikani jambo, kwetu linashindikana kwa kuwa kila mtu anataka. Mungu hana utashi, kwa sababu kumchagua Mungu awe waziri au rais. Yeye Mungu automatically tu ameshakwambia tu bwana, kisha kadirisha Mheshimiwa Jafo inshallah kwa uweza wake na Qur'ani iliyosomwa hapa na mahudhurio kama haya, inshallah miaka hiyo inayokuja Mwenyezi Mungu akupandishe uwe zaidi hapo. Heshima kama hiyo ni kubwa, na sisi kama tukuombee dua kama hiyo tutakuwa tumekudhulumu. Ndugu washiriki, ndugu wahudhuriaji, kama nilivyosema kwa niaba shekhe wetu ambaye ni mwenyekiti ilikuwa ahudhurie, lakini atasemewa na alomwakilisha. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe afya, amponyeshe, ili matukio kama haya ashiriki nasi kwa wakati mwingine inshallah. Ni jambo jepesi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumponyesha. Nichukue fursa hii vile vile kukushukuru Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ambayo umeifanya na juhudi mpaka ukazima simu baada ya kuona Mheshimiwa Jafo hapatikani, ukaona lu, hii bwana watanisumbua hawa. Nadhani sisi Wanairinga, mwambie mama atatuona miezi ile, atatuelewa Wanairinga. Tutafanya jambo kama hili alofanya kumwagiza Mheshimiwa Jafo, na sisi tutamshukuru. Si mbali, miezi ni michache, ataona Wanairinga. Tulipenda Wanairinga tuwe wa kwanza, tusiwe wa pili kwa kumwitika mama. Hatutamwitika kwa kumsifu wala kwa kumtapa. Tutampa vile vitu ambavyo vinasababisha mtu aipate ile nafasi. Mwenyezi Mungu atukubalie na tufikishe wakati huo. Wote nikushukuruni waliohudhuria katika jambo hili. Niseme kwamba taasisi kama taasisi ilivyo inachukua fursa hii kukaribisheni nyote, angalau mmeshakaribishwa, lakini mimi kama ambaye naiwakilisha taasisi nami nakukaribisheni tena kwamba mmejisikia na mmeshajisikia kwamba mko mahala salama, mahala pazuri, na ndio Tanzania tunayoitaka. Watu tuingie mahala kama hapa, hatuna tabu.
Ukiangalia pale hakuna polisi wala askari. Hii yote inajulisha kwamba Tanzania iko salama. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania na abariki viongozi wake. Baada ya hayo ni kushukuruni vile vile majaji kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Ni mara kadha mmekuja Iringa, lakini yawezekana Iringa inabadilika siku hadi siku, sura hadi sura. Yale makosa ambayo tunayafanya kama taasisi mtusamehe. Lakini tulipenda siku moja majaji wakija mtutume kazi vile vile, mwe wana Iringa rasmi. Maana yake tuwatafutie wachumba muoe, ili mkija mje kwenu. Msiwe mnakuja tu mnaondoka hivyo. Unajua hivyo vilemba vinapendezesha. Mabinti wako upande ule wa kule wanatazama vilemba wanafurahi. Ile jambo zuri sana. Angalau wawili watatu inshallah siku nyingine mchana awatafutie angalau mahala na ninyi mkija Iringa ili mfanye mambo mashallah. Si jambo la kushindikana. Watu wa Iringa hulipa mahari wao wenyewe wakati mwingine, na sisi tutawalipia mahari, msione tabu. Kwa hiyo taasisi ya Dhinurain ambayo ilianza miaka hiyo ilikuwa, ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa na utamaduni wa kukihifadhisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia msikitini, na wale ambao walikuwa wakihifadhisha, yupo mkongwe, yuko Sheikh Dhulkifli pale Omar. Mwenyezi Mungu akupe afya, mashallah, uliifanya kazi nzuri na leo mashallah unaiendeleza kazi kama hii. Mwenyezi Mungu akuhifadhi kama vile ambavyo ulivyohifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kazi hii ilikuwa ikifanywa mara nyingi na wazee wetu ambao waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu ajalie kaburi zao iwe ni raudhatu min riyadhil janna. Miongoni mwao alikuwa Mzee Thabit ambao tulikuwa tukimwita ST, au ndo waliokuwa viongozi wa taasisi hii, na akiwemo mzee wetu tunamwita, alikuwa anaitwa Faraji, ambayo huyo Faraji watu wengi hawezi kujua, anaitwa Mzee Asas. Mwenyezi Mungu atie nuru katika kaburi zao. Na mwingine alikuwa anaitwa Mubarak. Mubarak ndio tunamwita nani? FM. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanyweshe pindi watakapofanyeshe katika maji katika birika ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mwingine alikuwa Ramadhani, Mzee Ramadhani Chalamila, ambayo ni baba yake na Chifu Kadhi, na Mzee Ibrahim Thakor. Hawa walifanya kazi nzuri. Hawa wote walishirikiana na shekhe wetu ambaye ni shekhe wa mkoa, ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya Dhinurain, ambaye ni Sheikh Saidi Abri. Mwenyezi Mungu amhifadhi na ampe afya, ampe nguvu ili aisimamie, na akiwemo mzee wetu Mzee Nzoa. Mzee Nzoa katika historia ya Uislamu hapa huwezi kumsahau, labda umetaka tu, labda umetaka. Na ndio maana mwenye akikueleza miaka yake ni mingi sana, lakini alhamdulillah Mungu amemhifadhi. Mzee Nzoa, Mwenyezi Mungu akubariki sana inshallah, kuzidishie miaka ya kheri ili uweze kuutumikia Uislamu kama vile ambavyo tunavyomuombea Sheikh Saidi Hamadi Abri. Mwenyezi Mungu ampe afya na amponyeshe maradhi yake. Ndugu zanguni, ndugu mgeni rasmi na wote ambao mliohudhuria, mashindano kama haya ambao tuliokuwa nayo yamesababisha kupata chuo ambao ndio tulikuwa tunaulizana. Chuo kimoja kinaitwa Sultani Fatih. Nilikuwa nikiuliza na mwenyekiti wa BAKWATA mkoa, hiki chuo tunaita kwamba ni qismu dakhilia, ni kitengo kile ambacho cha ndakulaza watoto pale. Kiko sehemu moja ambayo inaitwa Lundamatu.
Kile kitengo mashallah, kuna msikiti, kuna madrasa, kuna bembea, kuna nyumba ya kulala watoto. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, chuo kile ambacho kiko pale na matunda yote haya ambayo yanayoonekana, kuna vijana wamesoma vizuri, maimamu wetu wale waimamu watarajiwa ambao sisi tunaondoka ndo watakuwa maimamu wale. Kile chuo hakina fensi maskini, kiko wazi, na watoto kama tunavyowaona mashallah, mabarobaro kama wale wanaweza kukuta wameruka dirisha huko, mambo yakaharibika. Lakini wakiwa na fensi, mheshimiwa mgeni rasmi na Waislamu wote, ikikupendezesheni sana kile chuo kukiwekea fensi, ni juhudi zetu hizo ili tuweze kufanya kile chuo kikae katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Bila hivyo tunaweza tukafukuza watoto, kumbe tulizembea. Umempa mimba yule, nini? Ndio mlizembea, vitu vipo hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu inshallah atie taufiki. Niwashukuru sana mashekhe wale ambao waandalizi, akiwemo mwenyekiti wangu na kamati yake, kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kubwa. Mmenisumbua kama mlezi wa kamati, hasa mwenyekiti, umesumbua mpaka usiku wa jana. Mimi mzee mpaka nashindwa kulala sasa. Na unajua ukipigiwa simu usiku kuna wakati mke ananiambia, sasa wake zako siwafuate huko huko. Ni mambo ya kazi haya tunafanya. Baba ameshalala, nataka ulale upumzike mzee. Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana na kamati yako, fanya kazi nzuri sana. Bado kijana mdogo, lakini jiendeleze, mashallah, utakuwa kama sisi, utakuwa umeshapata mengi sana. Ili ni jambo zuri ambalo umetufanyia mkoa wa Iringa kuweza kutujumuisha katika mahala kama hapa, na nataraji kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kuacha hivyo hivyo na watakupa tu sawa. Kazi kubwa ambayo umefanya. Na hili jambo limekwenda hivyo kwamba ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana. Hii ni sunna iliyokuwa nzuri ambayo watu mnaiendelezesha kutoka kuanzia kule kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutaka Qur'ani iweze kuwepo. Nisiende sana, nirudie tena niseme, mama yetu mbunge, umetufanyia kazi nzuri sana, na tunataraji kwa mavazi kama hayo dada Samira akushike mkono ili uende Maka ukahiji. Si vibaya kusema kama utakuwa hujapata mume wa Kiislamu, basi mume wa Kiislamu akuoe. Mimi nakumbuka kule kijijini kwetu tulikuwa na mwalimu mmoja, vijana hawakumoa. Mzee mmoja akaenda kutaka kumoa, akaambia mzee, kama wewe hata meno hauna. Akaambia basi Mungu akulipa, umejitahidi. Kwa hiyo hili nalo nadhani kwamba mheshimiwa mbunge kweli umeonyesha kama wewe ni mbunge wa watu wa Iringa, na Mungu akuthibitishe katika hilo, na lolitaka Mungu akupe, na mengine yako ukitaka watakupa watu wa Iringa, kwa sababu umewafanyia kitu kizuri. Alokupa mpe, kama akukupa usimpe. Waha husema hivyo kule Kigoma kwamba alokupa, nasema kwa Kiswahili, sema kwa Kigoma. Mheshimiwa Jaffa ataona la kumbe muha. Sasa watu migration wataanza au nasa vitu vya ovyo. Kwa hiyo watu kule Kigoma wanasema alokupa mpe, uwaguhaye na wewe numuhe. Yani maana alokupa na wewe mpe, alokunyima usimpe. Hai, Uislamu unasema tupane hata kama kakunyima, ndio Uislamu. Lakini waha wanaambia hapana, sivyo. Mimi nikushukuruni sana sana tena sana kwa juhudi kama hizi ambao umefanya. Yawezekana pale nilipokosea, basi inshallah mnisamehe mimi na muisamehe taasisi yetu inshallah. Lakini tuzidi kumwombea shekhe wetu inshallah aweze kuwa na afya, ili aweze kuyafanya yaliyokuwa makubwa kuliko haya. Nikushukuruni sana wote waandishi wa habari sana kwa kazi nzuri na ninyi mmeifanya, na ndio maana hata kanzu zenu nyeupe kweli na kazi yenu ni nyeupe, mashallah. Mungu akulipeni kheri inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh Abdulsalaam Ahmed Ayubu.